Kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imefanikiwa kurejesha shilingi bilioni 4 kati ya shilingi bilioni 124 zilizoibwa katika vyama vya ushirika 4413 na kutaka watuhumiwa wote kurejesha fedha hizo kwa kuwa wameibia wananchi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU, Brigadia Jenerali John Mbungo ametoa taarifa hiyo ya ukaguzi wa vyama vya ushirika jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Ndani ya mwezi mmoja na nusu hadi sasa, tangu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ikabidhiwe taarifa ya vyama vya ushirika na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 66 162 na 92 na senti 38, ambazo fedha hizo baadhi zimesharejeshwa kwa wakulima wa vyama vya ushirika na vyama vya ushirika ama kutunzwa katika akaunti maalum zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwenye vyama vya ushirika ama wakulima.
Uchunguzi huo uliohusisha mikoa 28 umeonyesha vyama vya ushirika vya mikoa 11 havijarejesha fedha licha ya vyama hivyo kukabiliwa na matumizi mabaya ya fedha, huku akitoa onyo kali kuwa operesheni hiyo ni endelevu.
Natoa rai kwa wana ushirika wote nchini, wakiwemo viongozi wa vyama vya ushirika na wafanyabiashara waliofanya biashara ya kununua mazao ya wakulima, au mtu yeyote atakayekuwa ana fedha za ushirika arejeshe fedha hizo mara moja.
Licha ya watuhumiwa hao kurejesha fedha hizo kwa hiari, Brigadia Jenerali John Mbungo anasema kwa mujibu wa sheria bado wana makosa ya wizi na wanapaswa kufikishwa mahakamani.
Tunafanya uchunguzi ili tuweze kupata ushahidi na hawa watu wote waliochukua fedha, whether watakuwa wamerejesha, hawajarejesha, lakini ushahidi unawabainisha kwamba wamechukua hizo fedha au wameiba, wamefanya ubadhirifu katika kuendesha hivi vyama vya ushirika, basi hatua za kisheria zitachukua mkondo wake.
No. Ni taarifa ya vyama mbalimbali vya ukaguzi ambayo inaendelea kufanyiwa kazi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU hapa nchini Tanzania kwa lengo la kufanya vyama hivi vya ushirika viendelee kuwa na manufaa na fursa nzuri kwa kumsaidia mwana ushirika. Kutoka TAKUKURU Upanga jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.